Mtazamaji wa TBC1, bado tu katika maonyesho ya Nane Nane hapa Nzuguni mkoani Dodoma. Ni maonyesho ambayo yanafanyika hapa kitaifa na tumefika hapa katika maonyesho ya Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini. Nao ni wadau wakubwa katika sekta ya kilimo. Sasa hapa niko na Profesa Dimoso, atatuambia ni yapi hasa wanafanya katika maonyesho haya.
Hiki ni chuo cha serikali, kiko chini ya Wizara ya Fedha na kimeanzishwa mwaka 1980 kwa sheria namba 8, kikipewa majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni kufanya mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi, lakini jukumu la pili ni kufanya masuala ya utafiti mbalimbali kwenye masuala ya maendeleo hususan vijijini, na jukumu la tatu ni kutoa ushauri elekezi. Kwa hiyo hii sikukuu ya wakulima yani Nane Nane inatuhusu kabisa kwa kuwa hiki ni chuo cha mipango ya maendeleo vijijini, na kwenye nchi hii kilimo ndio sehemu kubwa ya uchumi wa vijijini. Inaajili zaidi ya asilimia 67 ya Watanzania, lakini pia inachangia kwenye uchumi wetu kwa zaidi ya asilimia 65, lakini vile vile inachangia pato la taifa kwa zaidi ya asilimia 24, lakini vile vile inachangia kwenye mauzo ya nje, lakini kilimo vile vile kinachangia kwenye usalama wa chakula wa nchi hii kwa zaidi ya asilimia 100. Kwa hiyo kilimo kimsingi ni jambo kuu kwenye maendeleo ya nchi yetu. Sasa chuo cha mipango tumekuja kushiriki kwa sababu tunashughulika na kutoa taaluma kwenye masuala ya maendeleo vijijini, na kwa kuwa hiki kilimo ni jambo kuu kwenye maendeleo ya vijiji, basi hili limekuwa ni jambo letu. Chuo cha mipango kwenye majukumu yake makubwa matatu, jukumu la kwanza ni kutoa taaluma, yani kufundisha, na kwenye kufundisha tunatoa kozi mbalimbali za masuala ya maendeleo. Tunatoa kozi za mipango miji, tunatoa kozi za masuala ya maendeleo vijijini, tunatoa kozi za masuala ya uchumi, tunatoa kozi za masuala ya mipango na tunatoa kozi za masuala ya uwekezaji na mambo mengine. Chuo hiki nifahamishe pia kwamba kimesajiliwa na NACTVET, lakini vile vile kinatambuliwa na Tume ya Vyuo Vikuu nchini, lakini wanafunzi wanaosoma pale kwa kuwa ni chuo cha serikali, wale wenye sifa wanapata mikopo. Hiki ni kipindi cha udahili, dirisha la udahili liko wazi. Niwakaribishe wazazi na wanafunzi waliomaliza kidato cha sita na kidato cha nne kuja kujiunga na chuo cha mipango. Kwenye masuala ya maonesho ya safari hii tumekuja na wanafunzi wetu ambao wao kama ambavyo tumesema hiki ni chuo cha mipango ya maendeleo vijijini, pamoja na kuwafundisha fani mbalimbali za kitaaluma, lakini wanafunzi wote wa chuo cha mipango, na hili ndio jambo ambalo linakipambanua chuo cha mipango kutoka vyuo vingine, kwa sababu pamoja na kuwafundisha wanafunzi masuala ya fani zao, lakini wale wote kwa kuzingatia changamoto za ajira tunawafundisha masuala ya ubunifu na ujasiriamali. Kwa maana hiyo pale chuoni tuna kituo cha ubunifu na ujasiriamali ambako wanafunzi wetu wanafundishwa kazi za mikono, wanafundishwa kufanya biashara, wanafundishwa kazi za ujasiriamali. Kwa hiyo zile kazi zao ndio wamekuja kuzionesha hapa. Wako wanafunzi ambao wanatumia mazao ya kilimo kama maparachichi, mbegu mbalimbali kutengeneza mafuta ya kupikia, mafuta ya kujipaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye chuo cha mipango pia tumezingatia masuala ya ajira na kujiajiri, kwa maana kwamba ukisoma, ukimaliza chuo, wakati ule unatafuta kazi, unaweza ukaanzisha shughuli yako mwenyewe, ukajiajiri mwenyewe kama ambavyo hawa baadhi ya vijana hawa wanafanya, lakini pia ukaajiri wenzako. Sasa hivi tuna rekodi ambao wanafunzi wetu wameweza kuanzisha biashara zao, wamejiajiri wenyewe na wameweza kuwaajiri wenzao. Kwa hiyo chuo cha mipango, na hasa kwa jinsi ambavyo kilivyo, mitaala yake pia ni mitaala ya kuwafundisha wanafunzi, sio masuala ya nadharia tu darasani, ila ni pamoja na mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo yale mafunzo kwa vitendo yanawaimarisha sana wa vijana wetu kwenye soko la ajira, kwa maana wanaweza katengeneza, wakabuni bidhaa zao, wakajiajiri wenyewe, wakapata mapato yao na hivyo kuchangia kwenye maendeleo. Lakini kwa namna ambavyo mtaala huo umetengenezwa kwamba wanafundishwa Nadharia darasani, lakini na mafunzo kwa vitendo. Lakini kuna kipindi ambacho mwanafunzi anayesoma chuo cha mipango anapelekwa kwenye mashirika mbalimbali au taasisi mbalimbali kufanyia kazi kile ambacho anajifunza darasani. Katika kile kipindi cha miaka 3 au 4 ambapo anasoma degree yake, huyo mwanafunzi anakuwa anajua uhalisia wa maeneo ya kazi. Kwa mpaka anamaliza kusoma degree yake, anakuwa tayari ameshajifunza hata nini kinatakiwa kule kazini. Hilo linawapatia soko kubwa, kwa sababu wanapomaliza wanafunzi wetu wanakuwa tayari kutumika na wanakuwa na haiba ya kutosha kuajirika. Na hilo ndio jambo ambalo linawapa waajiri nafasi ya kuwapenda kweli kweli wanafunzi wetu na hivyo kuwafuatilia. Wako wanafunzi ambapo wanapomaliza tu degree yake, yapo mashirika tayari yanamuhitaji. Kwa maana hiyo sasa nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wa Tanzania waone umuhimu wa kuja kusoma chuo cha mipango. Karibuni chuo cha mipango, kupanga ni kuchagua. Asante sana.
Profesa, kabla tujamaliza, mtu akisikia chuo cha mipango na maendeleo vijijini, ni mtu anayesoma kwenu lazima akafanye kazi vijijini au hebu tuweke sawa kidogo?
Asante sana. Labda nirudi kwenye historia. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 80 na muasisi wa chuo hiki alikuwa ni waziri mkuu wa wakati huo, hayati Edward Moringe Sokoine. Kipindi kile nchi yote karibu sehemu kubwa ilikuwa ni vijiji, na vijiji viligubikwa na umaskini wa kiwango kikubwa kweli kweli. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya kutengeneza chuo ambacho kitatoa taaluma zitakazosaidia maendeleo ya vijijini. Kwa hiyo ndio chuo kikaanzishwa. Lakini hivi tunavyoongea, Tanzania bado lile tatizo ambalo lilikuwepo kipindi kile la umaskini bado lipo. Kwa hiyo mahitaji ya wataalamu wa masuala ya maendeleo bado yako pale pale. Lakini kujibu sasa swali lako mahususi kwamba ni lazima akafanya vijijini, hapana. Anaweza akafanya vijijini, akafanya pia na mijini. Lakini huyu mtu anakuwa na uwezo mkubwa wa kitaaluma kukabiliana na changamoto kubwa ya umaskini kwenye nchi yetu. Na ndio maana unaona sisi tunavyofundisha wanafunzi wetu hatuwafundishi pekee kwa kuandaa kuajiriwa. Hapana. Tunawafundisha wanapata nadharia, wanaweza kaajiriwa vizuri, lakini pia tunawafundisha mafunzo kwa vitendo, wanaweza kujiajiri, lakini pia wanapata maarifa makubwa ya kukabiliana na changamoto za kimaisha. Hivyo wanafunzi wanaomaliza chuo cha mipango wanakuwa na uwezo wa kujielewa vizuri, wanaweza kaajiriwa na kawa watu wazuri kwenye mataasisi yao, wanaweza kajiajiri wakazalisha vizuri, lakini pia wanaweza wakawa na uwezo wa kupambana na changamoto mbalimbali za kijamii, za kiuchumi na za maisha kwa ujumla. Hivyo hawa wanafunzi wanakuwa wametoka wakiwa wamekamilika vizuri sana.
Mtazamaji, hapa niko na mkurugenzi Dr. Yohana Mgaya. Yeye naye atatuambia ni kozi zipi au ni taasisi zipi zinatolewa hapa katika chuo cha mipango na maendeleo vijijini. Dr., habari yako?
Asante bwana mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha kwa jina, naitwa Dr. Yohana James Mgale. Mimi ni mkurugenzi wa huduma saidizi za taaluma wa Chuo cha Mipango Maendeleo Vijijini. Kama alivyoongea mkuu wangu, sisi tunatoa mafunzo katika ngazi ya certificate au inaitwa cheti au wengine wamezoea kuita stashahada ya msingi, lakini tuna diploma ambayo stashahada, tuna degree ambayo ni shahada, lakini pia tuna ngazi ya masters ambayo ni shahada ya uzamili. Kwa ngazi ya certificate au astashahada tuna program 7 na tumejikita katika mipango ya maendeleo vijijini, lakini tunatoa mambo ya accounts, lakini tunatoa pia mambo ya usimamizi wa maendeleo inaitwa development administration, lakini tumetoa pia wanafunzi mambo ya ICT. Kwa hiyo tuna program nyingi. Na ili mwanafunzi aweze kujiunga katika ngazi ya certificate anatakiwa awe angalau na ufaulu wa masomo 4. Kwa hiyo tunaita D4, kuanzia D4 kwenda juu. Kwa hiyo awe na ufaulu angalau wa masomo 4 isipokuwa masomo ya dini. Mwanafunzi huyo anaweza akajiunga na chuo cha mipango. Lakini kwa ngazi ya stashahada au diploma, hizo ni programu ya miaka 2, na ili mwanafunzi aweze kujiunga chuo chetu anatakiwa angalau awe either amemaliza certificate ya chuo kingine cha serikali ambayo GPA sio chini ya 2, au kama amemaliza form 6 basi awe na angalau na ufaulu wa somo moja, lakini na somo lingine awe na subsidiary. Mwanafunzi anaweza akajiunga na chuo cha mipango. Lakini kwa ngazi ya degree, kama nimesema, tuna program 11 za degree ambayo moja ni mambo ya usimamizi wa miradi, lakini tunatoa pia mambo ya regional development plan ambao hao ni watu wa mipango ya maendeleo. Tunatoa mambo ya community development, tunatoa mambo ya human resource, tunatoa mambo ya usimamizi wa miradi, tunatoa program za urban and regional planning, wale watu wa kuchora ramani na mambo ya majenzi, lakini tunatoa pia bachelor ya economics. Kwa hiyo tuna program nyingi. Na Naweza kujiunga na degree, mwanafunzi anatakiwa awe na ufaulu angalau wa masomo mawili ambao ukijumlisha zile pointi zisiwe chini ya 4, mwanafunzi anaweza akajiunga na degree. Na yule ambaye amesoma diploma basi awe angalau na GPA ya 3 na kwenda juu. Na dirisha la udahili liko wazi, mwanafunzi anaweza akaingia akaandika oas.rdp.ac.tz, akaingia pale akafanya application kwa urahisi kabisa ndani ya muda mfupi, akawa amefanya application yake amemaliza, na sisi tutamchagua na anakaribishwa kuja chuo cha mipango. Tuko Dodoma, tuko Mwanza. Kwa hiyo akiingia kwenye mfumo atachagua kama anataka kusoma Dodoma au anataka kusoma Mwanza. Lakini kama nimesema pia tunatoa masters na pia tuna masters 8, na mwanafunzi kujiunga na masters pia anatakiwa awe na GPA isiyo chini ya 2.7. Kwa hiyo tunakaribisha sana Watanzania wote kujiunga na chuo cha mipango. Ni chuo kikubwa, kinafanya vizuri, kimekuwepo muda mrefu, wanafunzi wetu wanaajirika, tunafanya mafunzo kwa vitendo, tunawajengea uwezo wanafunzi, lakini pia tuna kitengo cha quality assurance kuhakikisha kwamba tunadhibiti ubora. Kwa mwanafunzi akitoka chuo cha mipango anakuwa amechakatwa, ameandaliwa vya kutosha kuweza kujiajiri, lakini pia kuweza kucompete katika labor market.
Mtazamaji, bado tuko katika banda la chuo cha mipango na maendeleo vijijini. Awali tuliongea na makamu mkuu wa chuo kwa upande wa taaluma, alituambia miongoni mwa vitu ambao chuo chao kinafanya ni kuwajenga watu kujiajiri, sio kuajiriwa. Sasa hapa kuna mhitimu wa chuo hiki ambao niko naye hapa, atatuambia ni yapi hasa anafanya katika masuala ya kuajiriwa, kujiajiri. Jina lako?
Naitwa Sara Kayuni, ni mhitimu wa shahada ya maendeleo ya fedha na uwekezaji katika chuo cha mipango.
Naona umefanya mipango mizuri sana ya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Chuo kimekujenga vipi kuwa mtu wa leo ambao unamuona?
Kwanza chuo kimenijenga kwa namna mbalimbali, kwanza kunipatia fursa ya kuweza kuonyesha ni nini kile ninachokifanya na bunifu ambazo ninazifanya. Mimi ni mjasiriamali pia ni mbunifu. Nina bunifu ambao nimeitengeneza, ni mashine ya umenyaji wa miogo. Pia ninajishughulisha na ujasiriamali wa bidhaa za ngozi asilia, nywele pamoja na ngozi ya kawaida.
Inakupa vipi ujasiri sasa kujiamini? Kwa sababu kuna watu wanaamini ili asome au ameajiriwa sehemu. Hem, jitofautishe na huyo mtu ambaye ana mawazo hayo.
Kwanza kitu cha kwanza, ili uweze kujitofautisha lazima ujijue wewe ni nani na ujue unataka nini. Pia lazima ujue kuchangamkia fursa, kwa sababu fursa zipo, lakini wewe mwenyewe una mwamko namna gani. Mimi hizi shughuli nimeanza tangu niko chuo pale. Kwa hiyo nilianza kwanza kufanya hivi, lakini baada ya kuonekana na chuo kwamba nafanya hichi kitu, wakanipa support kwa kuweza kunisaidia katika uwezeshaji wa mtaji na pia kuweza kunitafutia fursa, kwa sababu hata ni nafasi ya kuweza kuwa mbunifu niliweza kuipata kupitia chuo. Nikaenda kwenye center innovation, nikawa trained na nikaweza kutengeneza mtambo.
Kuna kijana au kuna mtu anataka kusoma leo, unamshauri aingie katika chuo cha mipango kwa sababu zipi?
Kwanza, mipango ni sehemu sahihi kwa kuweza kupata maarifa ambayo anaweza kumsaidia katika maisha yake. Na pia mipango sio tu unafundishwa, bali unajengwa. Hata kama una kipaji, una idea yoyote ile, wazo ambacho unatamani kitu kiwepo, ni mahali sahihi ambapo pa kuweza kuweka mawazo yako na vipawa vyako na vikaweza kukua kwa namna ile ambayo unatamani uwe.
Jina langu naitwa Ali Abdallah Halfani, ni mwanafunzi wa Chuo cha Mipango katika kozi ya Urban maendeleo ya miji na usimamizi wa mazingira katika Chuo cha Mipango, sasa nasoma mwaka wa 3. Katika Chuo cha Mipango najifunza masuala ya ramani na upangaji wa miji. Pamoja na yote pia najifunza jinsi ya kuweza kudesign structure tofauti tofauti za miji ndani ya miji yetu.
Hebu tuambie mafunzo yenu yanatolewaje kujifunza kupanga miji? Unapata utaalamu kwa kiasi gani?
Napata utaalamu kwa kiasi kikubwa, kwani mafunzo yetu mara nyingi tunaendana na practical. Tunasema tunafanya practice katika maeneo husika, kwa vitendo katika maeneo husika.
Kwa vitendo.
Tunasoma darasani, mwisho wa siku tunatoka nje na kwenda kuyafanyia kwa vitendo na kuonyesha kwa hichi kilichokisoma kwa kina faida kwetu sisi.
Inakujenga kwa kiasi gani na tumtarajie mtaalamu wa kiwango gani hapo mbeleni baada ya kuhitimu?
Inanijenga kwa kiasi kikubwa na natarajia mtaalamu mkubwa ambaye ataweza kutengeneza miji na yenye udhibiti mzuri sana wa mazingira katika miji yetu.
Kwani kuna faida gani ya kufanya mipangilio kwenye miji?
Kuna faida kubwa sana. Mojawapo ni kwanza tunaondoa migogoro katika miji yetu, lakini pia tunaweka miji ambayo ni mizuri na yenye structure nzuri, yenye muonekano mzuri. Lakini pia tunasema kwa mazingira yetu yanaweza kuhifadhiwa kiasi kikubwa na kuona kuwa mazingira bado yanaweza kuishi.
Hapa niko na mwanafunzi mwingine wa chuo cha mipango na maendeleo vijijini, na amefika hapa katika maonyesho ya Nane Nane kuonyesha bidhaa zao. Walitangulia kutuambia kwamba katika chuo hiki wanafundishwa namna pia kujiajiri wenyewe. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Tabitha Pando, ni mwanafunzi wa chuo cha mipango mwaka wa kwanza, ninasoma maendeleo ya jamii.
Mwaka wa kwanza, alafu umeanza na jitihada hizi. Naona kuna kiwanda mbeleni baadaye.
Ya, kiwanda kipo.
Uko katika chuo cha mipango na maendeleo vijijini, ni yapi hasa unajifunza ambayo unaona yanakujenga wewe kuja kuwa mtu mkubwa baadaye au kuja kuwa na uchumi ambao unaweza kujitegemea mwenyewe?
Kwanza kabisa ninachojifunza kutokana na kozi yangu nasoma maendeleo ya jamii. Kwa hiyo nina uwezo, ninachojifunza zaidi ni kutambua jinsi gani naweza nikaleta maendeleo kwenye jamii yangu ama jamii zingine. Hivyo ninachojifunza ni jinsi gani ya kuweza kupangilia miradi mbalimbali ya maendeleo na vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha maendeleo kwenye jamii.
Mafunzo ambayo unapewa unayaonaje? Yanaendana na kile ambacho unakiota ndotoni?
Yanaendana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mafunzo ninayoyapokea nikija kwenye jamii ya kawaida nina uwezo wa kuya-apply au ni vitu ambavyo ninakutana navyo. Kwa hiyo vitu ninavyopewa au ninavyofundishwa chuoni ni vitu lili na ambavyo vipo kabisa, nina uwezo wa kuvifanyia kazi kwenye jamii husika ambayo ninatokea.
Una nini cha kumwambia anayekutazama leo hii kuhusiana na kujiunga na chuo cha mipango? Unamshauri ajiunge katika chuo cha mipango?
Na mshauri anayenitazama kwa sasa ajiunge kwenye chuo cha mipango kwa sababu chuo cha mipango kinatoa fursa nyingi sana. Nje ya masomo kuna kikundi pale mipango, kuna kituo ambacho kinaitwa Mipango Entrepreneurship and Innovation Center. Ni incubation center ambayo inahusika kulea wanafunzi ambao wana mawazo ya ujasiriamali ama ubunifu. Kama sisi hapa tuna mawazo ya ujasiriamali pamoja na ubunifu, kwa hiyo tunalelewa na kile kituo ambacho kipo chini ya chuo. Kinatupa uwezo wa kuweza kuja kujionyesha bidhaa zetu, kutafuta masoko na vitu kama hivi. Leo tupo hapa kwenye maonesho haya ya Nane Nane, kwa hiyo nawashauri waje, kuna fursa nyingi sana mtu akija kusoma mipango.
Ninaitwa Godrick Ngoli, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko Chuo cha Mipango. Tumefurahi kuja kuungana na Watanzania katika maonesho haya ya Nane Nane mwaka huu kitaifa yanafanyika hapa Dodoma. Na katika banda letu ambalo liko ndani ya Wizara ya Fedha tuna kitabu maalum kwa ajili ya wahitimu wetu mbalimbali kuja kusaini hicho kitabu. Na leo hii nayo furaha kwamba tunaye mhitimu wetu, na ikizingatiwa kwamba mwaka huu tunafikisha miaka 45 tangu chuo kuanzishwa. Kwa hiyo ninamkaribisha mhitimu wetu wa Chuo cha Mipango aweze kutoa shuhuda ya maisha yake alipokuwa Chuo cha Mipango na kile alichokipata baada ya kumaliza Chuo cha Mipango. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Mdala Edson Fedes, ni mhitimu wa Chuo cha Mipango. Miaka ya nyuma kidogo iliyopita nilimaliza advanced diploma pale mwaka 2007. Lakini kwa uhalisia Chuo cha Mipango ni chuo kizuri sana, na binafsi naweza kusema kinapika wanafunzi wake wazuri vizuri sana. Ukiangalia taaluma wanayoitoa ina transform kwa uhalisia jina lake la mipango ya maendeleo vijijini. Na ukiangalia Chuo cha Mipango, karibia taasisi zote ambazo zinafanya vijijini utakuta wanafunzi wa Chuo cha Mipango na wanapromote maendeleo kwale ambayo wamejifunza. Ni chuo ambacho knowledge yake ukiipata hakika unafanya transformation ya maendeleo vijijini yanaonekana. Na mfano mzuri ni mimi, kwa sababu mimi nilijoin Chuo cha Mipango kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2001, nikafanya certificate. Baadaye nikaenda nikafanya project kwa knowledge ambayo alikuwa amenipatia. Nikaweza kuimplement project kubwa tu kwa sababu ya knowledge ile. Lakini baadaye nilipomaliza project nikaja tena kusoma Chuo cha Mipango kwa maana ya advanced diploma. Baada ya knowledge niliyoipata ile, niliweza kuanzisha NGO kwa sababu knowledge ambayo nimepata Chuo cha Mipango,
Shirika lisilo la kiserikali.
shirika lisilo la kiserikali, na nikaweza kufanya miradi mingi sana ambayo ilikuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo Wananchi vijijini. Na baadhi ya miradi ambayo nilifanya miradi ya kilimo, nilifanya miradi ya maji, nilifanya miradi ya ufugaji, nilifanya miradi ya mazingira. Lakini miradi yote ile ni miradi ambayo inalenga kusapoti maendeleo ya watu ambao wanaishi kijijini. Kwa hiyo kwa taaluma ile nimeweza kuona kwamba kile chuo kina mchango mkubwa sana katika promote development hasa kwa watu wa kijijini. Kwa hiyo nafikiri ni chuo ambacho wananchi au wanafunzi au wazazi wanapaswa kwenda kuwapeleka watoto wao, kwa sababu knowledge ile ina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi.
Mtazamaji wa TBC1, hao ndio chuo cha mipango na maendeleo vijijini ambao wamesema kwa sasa udahili unaendelea, lakini umetoka kuona wanafunzi ambao wamejiajiri kupitia elimu ambao wamepata kutoka katika chuo hicho. Unasubiri nini kujiunga na chuo cha mipango na maendeleo vijijini? Mimi ni James Lerombo na mpiga picha ni Tunu Herman. Hadi wakati mwingine.